Moja kati ya stori ambazo zinasambaa mitandaoni sasa hivi ni stori ya Alikiba akiwa na Diamond Platnumz. Tunavyowajua ni wasanii ambao wamekuwa in bad terms tangu kitambo, tangu waanze kuanza mziki. Watu wengi wamewajua kwamba ni mahasimu ambao hawapatani popote pale. Kule nyuma Alikiba pamoja na Diamond Platnumz ni kama walikuwa wamepanganga kolabo waweze kufanya wimbo kwa pamoja, lakini kitu kikafanyika, hawakuwaifanya wimbo kwa pamoja. Alikiba ndiye alikuwa msanii ambaye alitokea kimziki wa kwanza na akawa msanii ambaye alifanya vizuri sana kwenye game, na baadaye akakuja Diamond Platnumz. Sasa Alikiba ameweza kushare picha ambayo walikuwa na Diamond Platnumz kule nyuma, kipindi ambayo Diamond Platnumz ndiye alikuwa superstar zaidi ya Alikiba. Diamond Platnumz ndiye alikuwa anajitafuta tafuta kimuziki ili yeye pia aweze kutokea, na Alikiba alikuwa amesha penya East Africa mzima na Africa walikuwa wanajua Alikiba. So Diamond Platnumz ndiye alikuwa ameanza kutokea tokea. So walikuwa pale ni kama walikuwa wanapanga kufanya collaboration ya wimbo pamoja, lakini hatimaye collabo haikuwezekana. Hatujui chenye ilifanyika behind the curtain, collabo haikuenda through, mpaka sasa hivi hatujajua, lakini walikuwa pamoja na wakajaribu kufanya kazi pamoja. Tunajua Alikiba na Diamond Platnumz wamekuanga kwenye ugomvi mkubwa sana, na kila msanii alikuwa na mashabiki wake. So kulikuwa na mashabiki ambao wanamtetea Alikiba na mashabiki ambao walikuwa wanaamini kwa muziki ya Diamond Platnumz. Na sasa hivi tunaongea Diamond Platnumz ndio msanii mkubwa zaidi ya Alikiba, lakini Alikiba bado ame maintain status yake kwenye game ya muziki hapa barani Afrika na East Africa. As in, yeye ndio mmoja ya wasanii ambao hata nini ifanyike hawajawahi anguka. In short, wanakuanga tu kwenye line na wasanii wengine. Wasanii wenzake ambao walianza muziki pamoja walishaisha kitambo na mambo yao kimuziki ikaweza kuzikwa kwenye kaburi ya sahau. Hata wakirudi wakiimba nini, wimbo zao hazisikiki. Lakini Alikiba amevunja record kwa sababu always amekuwa anakaa top 3 ama top 5 kwa wasanii ambao wanafanya vizuri East Africa pamoja na Tanzania. So sasa hivi Alikiba ameweza kupost picha ya Diamond Platnumz wakiwa pamoja, na kila mtu akajijazia, pengine ni collab ambao wanataka kupiga, pengine wamemaliza ugomvi yao, pengine kuna kitu tu ambayo wamepanga wao pamoja na wameamua sasa mahali imefikia, wacha tuache ya kitambo ibaki kitambo na tuanze safari upya kama wasanii ambao tulikuwa pamoja kwenye game. Tuache mambo ya ugomvi na kadhalika. Okay, sijui maoni yako ni yapi? Wewe unaonaje, ni wimbo mpya ambayo inakuja ama ni nini inaendelea between Alikiba na Simba Diamond Platnumz? Niwache kwenye uwanja wa comment section. Till the time next time, Jack Blue Africa toka Hema Moja TZ. Amen.